Na mtazamaji wa Laizer Media, ni siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwaka 2024, tukiwa katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver iliyoko hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na kualika uweze kujumuika nasi kuweza kufuatilia ibada ya misa takatifu ya Dominika ya Matawi, ikiwa imebaki tu wiki moja kwa ajili ya maadhimisho ya Pasaka tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Mimi ni Emmanuel Samuel na kusii ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kwenda kujua kinachojiri katika ibada hii ya misa takatifu. Utukufu na ukuu unaye Bwana hata milele na milele.
Tukiadhimisha kule kuingia kwake Kristu Yerusalemu kwa shangwe, kwamba watu wanatoa matawi ya mitende, wanatandika mavazi yao, wanatandika kanga zao, wanamshangilia mfalme anayeingia katika mji wake. Na sisi leo hii pia tumekumbuka tendo hilo, tukatoa matawi yetu yakabarikiwa, tukafanya shangwe, tukamshangilia Kristu anayeingia katika mji wa Yerusalemu. Tukamshangilia Kristu anayeingia katika mji wake. Tukafurahi kama walivyofurahi wenzetu wa Israeli kipindi hicho ambapo Kristu aliingia katika mji wa Yerusalemu. Baada ya furaha hiyo ya kumshangilia, tukaingia katika sehemu ya pili, sehemu ya majonzi, sehemu ambayo inaelezea historia ya mateso yake, kwamba furaha yetu imekoma na sasa tunatafakari juu ya mateso yake, yatuimarishe, yatutie moyo, yatutie nguvu katika safari yetu hapa duniani. Kwa lugha nyepesi, Jumapili ya Matawi ina ladha ya chungwa, na ladha ya chungwa ndiyo ladha ya maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yana utamu na yana uchungu, kweli si kweli? Maanake kuna nyakati za furaha tunafurahi na kushangilia, lakini pia kuna nyakati za uchungu, tunahuzunika, tunaumia, tunasikitika. Lakini tunalo tumaini kwamba Kristo ameyashinda mateso, hali kadhalika atatupa na sisi nguvu na uwezo wa kuyashinda mateso yetu. Na ndio maana katika somo la kwanza Nabii Isaya anaelezea sifa za mtumishi wa Mungu. Na katika somo hili ameelezea mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, ameelezea sifa ya mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa namna gani. Lakini jambo la pili katika somo la kwanza anaelezea wajibu wa huyu mtumishi wa Mungu. Na jambo la tatu anatuambia huyu mtumishi wa Mungu anapata wapi nguvu nyakati za magumu, nyakati za mahangaiko, nyakati za mateso. Nabii Isaya anasema mtumishi wa Mungu sifa yake kuu ni uwezo wa kuongea kwa lugha nzuri, uwezo wa kuongea vema wakati anapohudumia, wakati anapotumikia. Haongei lugha ya ovyo ovyo, lugha ya kukatisha tamaa, lugha ya matusi. Ana sifa ya kuongea lugha nzuri na wale anaowahudumia. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu. Na hiyo sifa ndiyo ambayo sisi tunaojiita watumishi, aidha watumishi wa Mungu kanisani au watumishi wa umma au watumishi wa sekta binafsi, kujiuliza leo hii watu wanapokuja kwako na shida zao na mahangaiko yao, unatumia lugha gani?
Ni lugha ya faraja? Ni lugha njema yenye staha? Ni lugha ya kuwapa matumaini, ama ni lugha ya kuwakebei na lugha ya kuwadharau? Hebu mwambie jirani yako, unatumia lugha gani wewe? Sasa kila mmoja wetu hapa ni mtumishi, najua, aidha katika sekta binafsi au katika taasisi ya serikali au hata kwa kanisani. Yesu alisalitiwa na watu wake wa karibu, wale aliowatumikia. Yesu aliachwa na watu wake wa karibu, na hata mwinjili Marko anasema alikuwa na huzuni, alikiogopa kifo. Alipoenda Getsemani na watumishi wake kusali, anawaambia moyo wangu una huzuni hata kufa, anaogopa. Na anapokuwa pale mwishoni mwa mateso kwa kifo chake, yaani hata wale waliotegemea baba yake kwamba atakuwa naye hakumuona. Ndio maana anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Usimtegemee sana mwanadamu. Mwanadamu ni mwema kwako unapokuwa nyakati za furaha. Ukiingia katika mateso, katika mahangaiko, anakuacha unataabika. Na hivyo injili ya leo itusaidie kwamba tumaini letu na tegemeo letu liwe kwa Mwenyezi Mungu na sio kwa wanadamu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji wa Laizer Media, mpaka hapo hatuna la ziada kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Peter Claver iliyoko hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na kusii endelea kutembelea kurasa zetu za Laizer Media ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Laizer Media. Mpaka wakati mwingine, nikutakie Dominika njema. Asante kwa kuwa pamoja nami.